Lakini walikuwa wanasema tunataka mzungu atoke, Mwafrika shike hatamu ya utawala, tupigane maadui wetu matatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa baada ya miaka 58 mpaka leo, wale maadui wamo ama hawako? Si wamepata wengine wamezidisha nguvu, sio? Ndio sababu tunasema hii mambo ya ufukara na ya umaskini na mambo ya ugonjwa na mambo ya ujinga, nataka mapinduzi. Sawa? Hapa Lolgorian nilikuja mara ya kwanza nikiwa mimi waziri wa barabara na ujenzi, na nilikuwa nimetembea kutoka kule pande ya Ngorengore, katembea mpaka hapa, nikapita barabara mbaya kama ile barabara ya ambayo inakwenda kwa Mungu. Unajua kwa Biblia barabara mbaya inaenda kwa Mungu, ile mzuri inaenda jehanamu.
Raila Odinga listened to Kenyans in Kilgoris.
Nikapitia pande ile mpaka nikaingia Kehancha, pande ile nyingine nikapiga hapa namna hii, nikaingia pale Ugwedhi, nikaingia Migori, sio? Kwa hiyo mimi najua, na nikaenda nikapima hii barabara, nikaweka kama moja ya ile Trans-African Highways. Hii barabara inatoka kule Ngorengore inakuja hapa Lolgorian, inaingia hapo Kehancha, nashikana mpaka Migori, enda mpaka Muhuru Bay. Sawa sawa? Na pande ile nyingine inapita pale, inaingia Kilgoris, inaingia pale Enoosaen, inaingia mpaka Awendo. Pande ile nyingine. Hii barabara kazi itaanza kabla mwisho ya mwaka huu. Baada ya uchaguzi tarehe ya August tutaanza kazi ya kujenga hiyo barabara. Sawa. Itakuwa inaenda nywe. Ile nyoka nyeusi, eh? Tunataka namna hiyo. Nimeambiwa ati madaraja hapa iko mbaya zaidi. Hizo zitajengwa. Hiyo waachie mimi hiyo. Hiyo ni kazi yangu. Huyu ang'eyo. Ana warga kinyi. Haya. Upande mwingine hapa Lolgorian ni boma ya migodi. Watu wanachimba hapa dhahabu. Lakini baadhi ya wanachimba dhahabu, lakini hakuna utajiri. Hakuna utajiri. Kuna wale nyoka wengine ambao wanafyonza damu ya watu wetu hapa. Wale wageni ndio wanakuja hapa na ujanja. Wanatoa hapa, wanapeleka kule nje, wanapata pesa mingi wanaweka huko nje. Sio? Sisi tutawashika hao watu. Tuhakikisha kwamba ile mali ambayo inatoka hapa inasaidia watu wa hapa. Mingi ya mali hapa. Sisi kama taifa hatutaki kuona kama watu wanaingia katika nchi yetu, wanachimba mchanga huko hapa, wanapeleka ng'ambo. Wanawacha tu shimo kubwa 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 kubwa, lakini watu wetu wanabaki kama wako wafukara. Tutabadilisha haya ili uchumi ya hapa ifaidi watu wetu ambao wanaishi hapa. Sawa sawa? Mnaunga mkono?